Nafahamu kabisa watu wengi sana wanasema bandu bandu umaliza gogo. Jamani, ukiwa unabandua bandua kidogo unajikuta tu ushamaliza lile gogo lako ambalo ulikuwa umeelekea malengo kwa mwaka mzima. Sasa hivi Harmonize anaendelea jamani kuhakikisha kabisa ya kwamba anabandua bandua kila kona. Tunafahamu Harmonize ameweza kuondoka WCB, kuondoka kabisa katika familia ile, na sasa hivi akiwa kabisa kwenye management yake mpya ambayo ndio iko sasa hivi mikononi mwake, wakihakikisha kabisa kwamba wanamfanya Harmonize aendelee kudamshi kinoma noma. Kwa habari ya mjini sasa hivi, meneja mpya kabisa wa Harmonize ni mdada kutokea pia Ujerumani, anayehakikisha kabisa ya kwamba kila kitu ambacho kinafanyika, mipango yote walioiweka, ratiba zote ambazo wameziweka hazivurugiki. Ndio habari ya mjini jamani, eh? Ya, tunafahamu Harmonize ameondoka WCB, mkataba umeshavunjwa kabisa, na aliyelipia gharama zote hizo si mwingine ni mwanamke wake, mama mzima Sara, akahakikisha kabisa ya kwamba bebi baba yake bana ametulia kinoma noma na akae sehemu moja tu, akae kwenye management ambayo yeye anaitaka, asiendelee tena kukaa na WCB. Sijui mdada Sara alichukia nini au ameamua nini, na wakati anafahamu kabisa historia nzima ya Harmonize ya kwamba mtu ambaye amemfanya Harmonize afike alikofika ni Diamond Platnumz na ni timu nzima ya WCB. Tunaifahamu WCB ina watu wengi sana, kuna kina Rayvanny, kuna Mbosso, kuna Lavalava, mkaka ambaye naye sasa hivi anakuja kwa kasi zaidi akifanya vizuri. Pia kuna Queen Darleen na wengine wengi ambao wako chini ya carpet bado hawajaweza kuriliziwa wazi ya kwamba wako WCB, lakini chini ya carpet kuna wengine wanakuja, tunawanusia nusia, na Diamond mwenyewe ataweza tu kuwarelease tuweze kuwafahamu tu hivi suni. Ndivyo inavyoonyesha jamani, wao ukisogea mwingine anaongezeka. Kwa hiyo Rich Mavoko na Harmonize habari zimewafikia kabisa ya kwamba wao wamesogea, gepu lilikuwa limebaki, lakini WCB hamna gepu linaweza kubaki kwa sababu ni sehemu moja ambayo wanatengeneza kitu kizuri, kitu kitamu, ubunifu mwingi, mtu mwenyewe ambaye anawasimamia. Tukimzungumzia Diamond Platnumz, mfano wa kuigwa kabisa na kila mwanamuziki ama kila mtu ambaye anapenda kufanya kitu kizuri, anasema mimi natamani kuwa kama Chibu jamani, kama Mondi na vitu vingine kama vile. Dai si kwamba anafurahishwa sana na kitendo ambacho Harmonize amekifanya, hapana, lakini naye pia anaelewa kwamba maisha ni safari, kwamba leo umekosa njia ya kutokea, basi kesho unaweza kupata. Akamruhusu mdogo wake aende ili aone dunia ilivyo. Alafu unaambiwa dunia duara, pale ulikoanzia unaweza pia ukawarudi hapo hapo. Kama ulianzia na shilingi 100, angalia sana sasa hivi kama unamiliki milioni 10, unaweza ukarudia kwenye ile shilingi 100. Ni maushauri mengi sana ambayo Harmonize huwa anapokea kutoka kwa mashabiki ambao wanaona kitendo alichokifanya si cha busara na si kitu cha kiutu uzima. Lakini pia vile vile meneja aliweza kuzungumza wa WCB na kusema hajaona sana kama ni kosa Harmonize kuondoka WCB. Yamkini ameona ya kwamba yeye anaweza kujimeneji peke yake na kujitosheleza bila kuhitaji ushauri wa watu wake wa karibu. Ila Harmonize si kwamba ameondoka WCB ya kwamba vitu anavyofanya anafanya peke yake, hapana, ana management yake ingine mpya ameiunda na wana jina lao kabisa. Na yeye kichini chini tu, story ambayo inaendelea chini ya carpet ni kwamba Harmonize sasa hivi naye ameanza kuwasajili wanamziki yani wengine tena. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize aliweza kufanya ngoma yake moja hivi na Bona ambaye ni mwimbaji mzuri sana kutoka kule nchini Nigeria, akaweza kutoa naye ngoma ambayo ikawa ina hit kinoma noma. Sasa imekuwa kama ni moja kati ya msanii ambaye yupo ndani ya management ya Harmonize kulingana na jinsi ambavyo story nzima ipo na inavyoendelea kusemekana ya kwamba Harmonize sasa hivi ameweza kusaini wanamuziki wengine tena wawili, ukiachia mbali Kiuchifu ambaye ameweza kumweka akiheshimu ya kwamba ni kaka yake na anataka kumrudisha kwenye game, kuendelea kuhakikisha kabisa kwamba anafanya kitu kizuri. Ngoma nyingine pia ambayo ilizidi kumpa Harmonize shavu na kumfanya aonekane mtu wa maana zaidi ni kuhusiana na ngoma yake mpya kabisa jamani, Magu. Kila mmoja anaifahamu ngoma ile, ikaweza kumpa umaarufu na ikaonekana kabisa uhalisia kwamba sasa hivi bana Harmonize na rais wa nchi ya Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni kitu kimoja, na watu kabisa wakaweka 100% na muhuri ya kwamba sasa hivi bana naye pia ni team CCM, chama ambacho sasa hivi kinaendelea kuongoza nchi ya Tanzania na kufanya watu wengi zaidi waendelee kuvutiwa na maendeleo ya chama kile. Habari ya mjini na story nzima.
Mambo nimekusogezea ni kuhusiana sasa na ndoa ambayo aliweza kufunga Harmonize pamoja na mwanamama Sara. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali ambayo yana majibu, maswali ambayo yanazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii. Hivi ni ndoa kweli ama ni ile story kama ilivyokuwa Diamondplatnum kwenye ile ngoma ya Ayena yeye na Zari the Boss Lady, watu wakafikiri ni harusi kweli, kumbe si harusi. Hivi ni harusi kweli ama naye Harmonize na Sara wanataka watoe ngoma jamani kama ile ya Diamondplatnum Ayena? Ndio maana wameamua kutuwekea hiki ambacho wameweza kutuwekea katika mitandao ya kijamii, yani ikionyesha kabisa ya kwamba Harmonize na Sara wamefunga ndoa nini na vitu vingine kama vile, lakini watu wakihisi kama ni uongo jamani. Sasa Harmonize ambaye anajulikana kabisa kama Rajab Abduli na mchumba wake tunamfahamu kabisa Sara Michaeloti waliweza kabisa kusambaza picha ambayo tunaifahamu, picha ile ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba wameweza kufunga ndoa ya serikalini, yani inajulikana kama Bomani, na zoezi ambalo liliweza kufanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, kisha ikafuatiwa na tafrija ambayo ilifanyika hoteli ya Serena, na watu wakawa wanaona kabisa kitu kitamu, kitu kimedamshi kinoma noma. Sasa katikati ya mkanganyiko huo hapo bana, iliweza kabisa kufunguka na kujulikana ukweli ya kwamba meneja wa Harmonize ambaye anajulikana kama Beauty Mary, ambaye ndio huyo Mjerumani niliyekuambia, katika mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza hivi karibuni kabla ya ndoa ile pale, kuna uongo ulioendelea katikati ya ile ndoa, yani kuna sintofahamu, kuna mkanganyiko ambao umetokea, yani wanatuchiti vitu kama hivyo hapo. Sisi mafansi ambao tunamkubali Harmonize na vitu anavyofanya, kwa hiyo inakuwa kama design fulani hivi wanatudanganya. Ndio maana watu wakaendelea sasa kuunganisha matukio kulingana na historia na kusogezea kwamba kabla ya siku ile ya ndoa aliweza kufunga na kudai kabisa kwamba Harmonize hawezi kufunga ndoa. Akaendelea kufunguka, alisema kabisa kwamba Harmonize hawezi kufunga ndoa kabisa, unaona na mambo mengine kama ile. Sasa ikawa imeshangaza, mbona jamani sasa amefunga? Watu ndio wakasema hivi, kama Harmonize amefunga ndoa, kwa nini imekuwa mapema vile na haija make headline katika mitandao ya kijamii? Hata Diamondplatnum hajashirikishwa katika ndoa ile pale na vitu vingine kama vile pale. Kwa hiyo wakaonyesha kabisa uhalisia kwamba ile ni ngoma inaachiwa, ndio maana ndoa ile pale haija make headline. Yani mji au tukiozungumzia nchi nzima ya Tanzania, yani watu hawakufahamu mapema. Hichi kitu kilikuja kufahamika baada ya picha kutoka ikionyesha Harmonize amefunga ndoa na vitu vingine kama vile, lakini ilikuwa haijatangazwa. Na tunajua kabisa Harmonize ni msanii sasa hivi ambaye ni maarufu pia, anazidi kuitikisa nchi hii ya TZ, akihakikisha kabisa anakinukisha kinomanoma kwa upande wa industry ya music. Lakini sasa imekuwaje ile ndoa yake hata haijawafurahisha watu, alafu watu hawajakaa attention zaidi kuifuatilia mpaka sasa hivi ambavyo inapostiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakawa wanashangazwa. Na pia meneja yake kulingana na story ambayo aliweza kuitoa nyuma ya kwamba Harmonize hawezi kufunga ndoa isitikise jiji. Kwa hiyo bado kabisa wakati wa Harmonize kufunga ndoa, watu wakaendelea kujumlisha matukio na kuonyesha kabisa ya kwamba yeye basi Harmonize hajafunga ndoa yoyote pale, bali kinachoendelea ni kwamba Harmonize anashuti video ya wimbo mpya ambao unahusiana na mambo ya harusi, kama ule wimbo ambao Diamondplatnum aliweza kushuti na Zari ujulikana kama Ayena, na huo wimbo wa Harmonize unajulikana kama Marry Me, lakini watu walivyoona zile picha bana zikisambaa wakatafsiri kuwa ni ndoa kwa maneno yao. Ndio maana nakwambia mbongo mpe picha, caption anaweka mwenyewe. Harmonize hawezi kufunga ndoa jamani, ndivyo ilivyosemekana na meneja wake ambaye ni Mjerumani. Kwa hiyo akaweka wazi kabisa kwamba ule ni wimbo sio ndoa. Akazungumza zaidi, na mwishoni mwa mwaka uliopita Harmonize ndio alimchumbia Sara nyumbani kwao nchini Italia. Hivyo kinachosubiriwa ni tukio kubwa la ndoa, na hilo tukio kubwa la ndoa ndio litakuwa linatikisa kinomanoma Tanzania na kule Italia. Mdada yule ndio ataenda kukinukisha kinomanoma. Kwa hiyo hiyo tu kidogo, hiyo baada ilikuwa tu ni wimbo ili watu waendelee tu kutengeneza kiki zao na mambo mengine kama hayo. Ni wimbo mpya jamani, unajulikana kama Marry Me. Kwa hiyo watu mkae mkao wa kula kusubiria ngoma mpya kutoka kwa Harmonize. Si kwamba ilikuwa ni ndoa jamani, hapana. Watu wanaamini hivyo, na wengine ambao wanaelewa ndoa ilivyo basi wanahisi pia wasiwasi ya kwamba pale hamna kitu. Lakini kwa habari ya mjini inayoendelea, ile sio ndoa, ni wimbo kama ule wa Diamondplatnum ujulikanao kama Ayena. Sasa na yeye Harmonize ameamua kutoa kwake ambao unahusiana na mambo ya harusi ujulikanao kama Marry Me, na mdada Sara ndiye alitumika pale kwa sababu ana baby mama yake, hawezi mchukua mtu mwingine pembeni, hapana, ameamua kumchukua yule yule kwa sababu wanaendana na mambo mengine kama yale. Lakini inakuwaje? Ni wimbo tu, lakini yeye mwenyewe pia ameweza kustiki na kuposti, anaendelea kupokea hongera nyingi kutoka kwa watu, akikomenti mwenyewe pia anatia wasiwasi na anafanya watu wakae katikati, yani njia panda, hawaelewi waende wapi, lakini waangalie tu watu wasije wakachanika msamba, maana ndicho kilichobaki. Mimi yani na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Hii ndio story. Drop comment yako uzungumzie kuhusiana na alichokifanya Harmonize na Sara kutuonyesha hadharani ya kwamba sasa hivi bana wamefunga ndoa, lakini story ya chini ya carpet si ndoa, ni wimbo ujulikanao kama Marry Me ambao unaenda kuachiwa hivi tu karibuni, ambao ameufanya mwanakaka Harmonize na management yake nzima ndio imezungumza hivyo, na sasa hivi Harmonize akionyesha ya kwamba anaendelea kukimbiza na kufanya ngoma kali zaidi kuanzia avunje mkataba na WCB. Kwani alikuwa anakwama wapi kipindi huko WCB? Funguka, zungumzia sasa hivi kwa nini anatisha kinoma noma na kufanya hivyo hapo. Na hii hapo inaonyesha kabisa uhalisia kwamba kweli ilikuwa sio ndoa, ndio maana hata WCB hawakuwa na taarifa hiyo. Ndio habari ya mjini, utaki hau. Mimi sina la ziada, kesho pia ni siku, tukutane wakati mwingine. Bye bye.